Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Glorify the Lord Jesus Christ. Play the Lord Jesus Christ. Praise the Lord Jesus Christ. Bwana Yesu atukuzwe, Bwana asifiwe. Shalom, shalom. Ni usiku mwingine wa Jumatano ambayo Bwana ametupa tuweze kujifunza, tuweze kuomba, tuweze kutenda yale ambayo Mungu anataka tutende siku ya leo katika kiroho chetu. Hivyo Mungu atusaidie tuwe pamoja usiku wa leo na kupenda katika upendo wa Kristo Yesu. Wewe ambaye unakesha na mimi, kweli huu mwaka ni wako, ni wa mafanikio, maana umefocus, maana unazingatia, maana uko makini, unamakinika. Hivyo nakubariki sana kwa baraka za Yesu Kristo Bwana. Haleluya. Naitwa Pastor Florentina Gama, niliyepewa huduma ya upatanisho na ushauri. Lengo la madhumuni kuwepo usiku wa leo, Bwana anaijua lengo la madhumuni. Nikiwa kama mtumwa wa Kristo Yesu, niko pamoja nawe usiku wa leo. Tena Bwana ametupa kibali tena. Sorry. Andaa moyo wako, andaa masikio yako. Jua Mungu anakupenda. Sasa hivi ungekuwa huko kwenye mahali pengine, lakini Mungu anakupenda. Focus is love. Focus is love. Haleluya. Mtu yoyote mwenye focus, huyo mtu lazima anakuwa na upendo. So anapenda kitu fulani, naye anakizingatia na kuwa makini nacho mpaka kitimie, bila kuangalia kitakuwa na interaction za aina gani, bila kuangalia watu watanifikiriaje au nitapata hasara gani na faida gani. Ninachoangalia, nazingatia na kwa umakini jambo langu lizaliwe, lifanikiwe kulingana na ndoto yangu na katika hatima yangu. Lakini kama there is no love, no focus. There is a focus, there is a love inside. So kila kwenye kuzingatia, kumakinika, kuna upendo. Kila kwenye upendo kuna kumakinika, ili mpaka lile jambo lako lizaliwe. Lakini kama hauna umakini huo, hutokuwa na mzigo wa hilo jambo lizaliwe, hutokuwa na huo mzigo hiyo mimba izaliwe, hutokuwa na mzigo na iko kitu kikue. Kwa nini? Hukipendi. Ukikipenda utakuwa focus. Focus is love. Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, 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 mwana wa Mungu. Hivyo natamani ujione upo katika nafasi nyingine kabisa ambayo Bwana amekupa katika 2026. Amekupa nafasi nyingine ya kufocus bila kuangalia nini, wapi, saa ngapi. Leo nazungumzia habari kabisa ya kufocus katika nini? Akili yako na mawazo yako. Akili yako imefocus nini na mawazo yako yamefocus nini juu ya ufalme wa Mungu, juu ya maisha yako ya kila siku, juu ya maisha yako ya kiroho, juu ya maisha yako ya huduma, juu ya maisha yako ya familia, juu ya maisha yako ya kila siku. Days of your life. Days of your life. Yayo maisha yako ya kila siku umefocus kiasi gani katika ulimwengu wa nafsi, roho na mwili? Akili yako, afya yako ya akili iko sawa?
Afya yako ya akili inaendana na mawazo yako? Kwa sababu kama hautochukua kabisa ukaweka au ukavaa husika na kuangalia uzito wa akili yako na uweza wako wa kutafakari mambo yako katika ulimwengu wa roho, yaani umakini wa kiroho katika akili na mawazo yako. Unakuwa vipi makini katika akili yako? Yaani akili yako inakurotate vipi na mawazo yako yanakupeleka wapi? Ukishakuwa hivyo basi, kupitia hii injini yako ya juu na injini yako ya ndani itatoa kitu kilicho chema. Kwa nini? Hutokatishwa tamaa na chochote kitakachotokea katika safari yako, iwe ni ya huduma, iwe ni ya maisha, iwe ni ya elimu, iwe ni safari yako yoyote, utaambatana hivi na Mungu. Utakuwa makini na kiroho chako, kwa sababu unajua uliombeba ni mkuu kuliko vyote vitakavyokuja mbele yako, kuliko watu wote wanaojiona ni wakuu katika maisha yako. Ni Mungu peke yake. So cha kulinda ni kiroho chako. Sasa ukitakapolinda kiroho chako na utakapokuwa kabisa una concentrate kabisa na akili yako na mawazo yako kwamba mimi safari yangu ya kwenda katika ulimwengu huu kuelekea katika ufalme wa Mungu ni kule. Sasa kama ni kule, mimi najua hapa katikati kuna njia ni nyingi sana. Hapa kuna jua kali mno, hapa kuna mvua kali sana, hapa kuna kipupwe kabisa, hapa kuna upepo uvumao, hapa katikati kuna vilima natakiwa nipande na kushuka, hapa kuna maporomoko, hapa njia ni hakuna, ni kuna matope na mfinyanzi wa hatari, lakini natakiwa niende kule kule kule. Haleluya! Utakuwa makini na kiroho chako sana. Unajua, ninaposema habari ya focus, kuna mwingine unashindwa hata kuwa focus na kusoma hata Biblia, neno la Mungu. Wewe mwenyewe tu ulijiwekea kwamba mimi naanza Januari, naanza mwanzo, mnahakikisha huu mwaka mpaka uishe na mimi nimemaliza Biblia, au mpaka ikifika mwezi wa tatu niwe nimefika mahali fulani, na kila siku ifikapo saa 2 usiku lazima nifungue Biblia nisome, au kabla sijalala ninatenga nusu saa yangu au dakika 10 zangu au dakika 20 zangu. Umeshindwa, hujafocus. Kabla hujakurupuka asubuhi, hujaamka kitandani, tunza umakini wako wa kiroho hiyo katika akili yako na mawazo yako. Ukiamka kitandani uko bize kuuliza wameenda, wameamka, wameenda, yani vitu vya mwilini, yani vinakupa kabisa distraction ya ajabu kabisa ya mwilini. Unasahau kuamka pale kitandani na kupiga goti lako na kumwambia maneno machache tu Mungu, mwambie Mungu nakushukuru kwa kuniamsha asubuhi mimi na familia yangu mpaka saa hizi sijasikia lolote. Mungu nakutukuza kwa kunipa siku hii nyingine. Bwana, naikabidhi siku hii mikononi mwako. Enda na mimi Bwana, niongoze, wewe ndio hatua zangu. Hiyo ni asubuhi. Asubuhi. Sasa nikuulize, unapoamkaga asubuhi ukitaka kujijua saa uko focus, kuna neno lolote unatamka hata kama umekaa kitandani kwako? Au pachu pachu tu wewe ni unatafuta ni simu. Teke teke ni simu kuangalia. Sorry, sasa sina simu nina tenzi. Unaangalia nini na nini na nini kilichopo. Si ndio? Ndio unachoangalia. Badala ufocus kuangalia kumkabidhi Mungu na kumwambia Mungu tena ninasikia. Nimesikia huko vurugu mechi. Tena nina akili. Tena macho yangu yanaona. Oh Jehova, Jehova, Jehova. Unaambia tena ninaongea. Acha nipaze sauti yangu asubuhi ya leo nikutukuze sauti yangu ya ndani na nje. Alafu unamtukuza Mungu. Huyo unakuwa kabisa huko umakini wako wa kiroho. Kwamba kabla sijaruhusu vitu vingine nimshukuru tu Mungu, nimkabidhi Mungu siku ya leo. Kwa sababu sijui nikitoa hatua yangu hapa mpaka nifike toilet hapa katikati Nawezekana nikashindwa kumshukuru Mungu, ukapiga mweleka kabisa, kauli ikanyamazika hapo. Au kitendo cha kushusha tu mguu kitandani, utajikunjaje? Huwezi jua nini kitatokea, huwezi kujua, kama ulivyokuwa hujui kama utaamka asubuhi. Sasa Bwana anavyokupa nafasi, shukuru Mungu, mkabidhi Bwana njia zako, kabidhi Bwana familia yako asubuhi kwa kumshukuru. Ukishamshukuru tu umeshinda vita vyote. Yaani kwa sababu mtakuwa mko bond. Na usiwe mchoyo ukamshukuru kwa wewe tu. Mshukuru kwa ajili yako, kwa ajili ya jirani yako, kwa ajili ya ukoo wako upande wa baba, upande wa mama, kwa ajili ya koo ya mke wako na mme wako, kwa ajili ya ukoo wa baba za watoto wako au za mama watoto wako. Hiyo yote ni saiko yako, haipingiki. Kwa sababu kukitokea lolote kule utahusika. Na ukihusika kimeaffect mtoto. Mama yake akileta shida kule utahusika, mtoto atakosa raha, mama yake anaumwa, muombe. Mtoto atakosa raha, baba yake anaumwa, omba juu ya huyo baba aliyekupa huyo mtoto, omba juu ya huyo mama aliyekupa huyo mtoto, alifanya umeitwa baba, ili mtoto wako aendelee kumuona. Ombea familia yako, baba yako, mama yako, ukoo mzima, ombea. Kwa sababu chochote, iwe ni mjomba, mama mdogo, baba mdogo, shangazi, kikimgusa unahusika katika hiyo chain. Wana uhalali na wewe. Sasa unapomshukuru Mungu, unaambia Mungu nakushukuru kwa sababu hata message hujakutana na message kwamba fulani saa hizi hatuko naye, hujaiona. So inabidi umshukuru Mungu, mwambie Mungu asante. Lakini kwa jinsi una lack of focus, huwa humshukuru Mungu kabisa. Yaani unaona ni sawa kabisa. Yaani huna stress. Unaamka na unaendelea mambo yako na nini. Halafu unasema mimi kwa kweli kiroho changu ninatunza. Unatunza kiroho kipi? Umakini wako wa kiroho ndio jinsi inavyojenga akili yako. Akili ikijengeka ndio jinsi mazoea yako yanakuwa. Mazoea yakiwa ndio jinsi mawazo yako yanachowaza nini juu ya ufalme wa Mungu kupitia Kristo Bwana. Nimekwambia siwezi kuzungumzia focus bila kuzungumzia Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Maana yeye ndio mfano wetu mkubwa na halisi wa kufocus. Yeye peke yake. Kuna mifano wengi tu nitakupa, wengi wengi wengi, na najua wengine mshaanza kusoma na mshajua. Endelea tu kuwa nami, endelea. Sasa kama hujaweza kufocus wewe mwenyewe ukiwa peke yako kitandani mwako, unajua ukienda kanisani huwezi kuwa na focus kama una mambo mawili au matatu katika majukumu katika kanisa. Okay? Kutasoma mstari haraka haraka, utasoma hapo mstari wa Biblia na utasoma kile ambacho kiongozi wako wa ibada hapo hapo. Wakati unasoma mstari, kama ni kiongozi wa kitu fulani, unasoma mstari, dhambi zangu zote, unapiga jicho, unaona sasa wale kuna wageni pale wameingia hawana viti, unafunga. Ile andiko hujalisoma na wala hujafocus, unaenda kuangalia viti. Sasa ndio maana napenda kukwambia sana, ukiwa unaenda ibadani huwa umeuandaa moyo wako kuanzia nyumbani, kwa sababu ibada ianzie nyumbani vizuri. Yaani fanya ibada kamili nyumbani vizuri, wewe mwenyewe ukiwa peke yako. Ifanye ibada, jipe nusu saa mpaka dakika 45, ni wewe na Mungu wako tu. Msifu Bwana, mshukuru Mungu. Yeye atakaposhuka katika hilo wingu akakaa katika uwepo wake ndani yako, yaani nikisema ndani ina, yaani nyuani mwako, akakaa akatulia. Ukienda ibadani, you receive, you receive, You collect, you collect. Yaani utakuwa unaona vitu vina deduct tu. Kwa nini? Kwa sababu unaona ile minds ilishatawaliwa na Roho Mtakatifu, yale mawazo yalishatawaliwa na Roho Mtakatifu. So uko pale na kweli uko pale kikweli kweli, lakini concentration inakuwa haipo kwa sababu huwezi kufocus kulingana na mambo ya mwilini yalivyokuwa yanavyokupa interaction. Zile interactions wanazokupa ndio hizo zinazofanya wewe unatoka katika focus ya ibada unaenda kwenye mambo ya utawala. Ukikosa kwa mambo ya utawala unaenda kwenye mambo ya tena ya mambo mengine ya nini, ya usimamizi wa wewe mwenyewe binafsi. Hapo hapo tena unawaza kuwaza hivi watoto kule wa kwangu, hivi kule Sunday school muda sasa hivi wa kwenda kula, hivi dada nilimpa hela. Unawaza tena dada akapewa hela. Ha, hivi baba alisema saa hizi gari itoke imfuate kule. Hivi nani we, mpaka ibada imeisha huna ulichopokea. Ndio maana unaingia kopo tupu na unatoka kopo tupu. Nothing feel in kwenye kopo lako hakuna kitu chochote kimejaa kwenye hilo kopo. Yaani ninazungumzia kwenye hiyo akili yako na mawazo yako yoyote na moyo wako uko empty. Yaani ndio maana kulipuka, kuendelea kulipuka, unalipuka tu. Ndio maana kuendelea kuwaza visivyowazika, visivyomstahili Mungu, unaendelea kuwaza. Ndio maana kutenda vya aibu na visivyompendeza machoni pa Bwana madhabahuni pake, unaona ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako hujawa focus, kwa sababu ndani yako unakuwa na focus. Ukishakuwa na focus, basi hakuna kitakuletea na kwambia chochote, interaction yoyote hapo. Utafocus neno, utafocus mahubiri, utafocus maombi, utafocus sifa, utafocus maabudu, utafocus kuabudu. Lakini huwezi kufanya hivyo kwa sababu pale pale huko kanisani kwanza unaanza kujaji yule ile skuna si alivaa juzi, alafu yule moka yule kaka kila siku anavaa ile ile, yaani kila siku. Unajua hii ni Jumapili ya ngapi? Unajiuliza mwenyewe moyoni, unajijibu mwenyewe moyoni, lakini nikikuuliza hicho ndio kilichokutoa nyumbani na kikupeleka kuanzia Jumamosi huko saluni, unasuka kwa sababu ya kuandaa Jumapili. Sasa kilichoweka Jumapili ni kuangalia mama fulani au baba fulani au mtoto wa fulani amerudia gauni au la. Wewe kweli utakuwa umefocus kweli? Uko serious na ibada? Huja focus. Sasa kiroho chako nafikiri kitakuwa, hakiwezi kukua. Kwa nini? Kwa sababu hufocus. Uko pale, lakini pale una interaction nyingi sana za mwilini. Ah, sana zinakupa bize mno. Huko mimi naulizaga mtu huko kanisani, sijui hiyo urine inakubanaga saa ngapi? Unakuta mtu several time anatoka anaenda, tayari una utulivu, yani wewe mwenyewe ndani ya kujatulia, huja focus na ibada. Mimi kwa sababu nisivyopendaga kutoka, so nilishajitune akili yangu, kwa sababu chochote nikikiseti hapa, nikiingia ibadani sitoki nje mpaka amen, enendeni kwa amani ya Bwana. Kwa nini? Ninamheshimu Mungu mimi, mwili wangu, nafsi yangu na moyo wangu, kwamba sasa nafsi na moyo tulia kwa Bwana, ni muda wa kulishwa chakula. Yaani mwili nyamaza kimya na vitu vyako vyote, yaani haja kubwa ndogo, tulia kimya, njaa nyamaza kimya. Unamshangaa mtu kwenye ibada anatoka anaenda kula mandazi na vitumbua, alafu anarudi ibadani kabisa. Tena ibada zenyewe za asubuhi mpaka mchana au za asubuhi mpaka saa 5. Mtu ashatoka ashaenda kantini, ashakunywa chai au sehemu ya nje huko kwenye vibanda kokote, sielewi maana ya sinagogi lenu, kanisa lenu likoje, anaenda. Mi hapana, hapana kabisa. Huduma yangu mimi pale restaurant haifunguliwi mpaka muda amina ndio inafunguliwa, vinaanza kuuzwa vitu. Hakuna, si duka la kanisa, si restaurant ya kanisa, hakuna. Kwa nini? Huu ni muda wa ibada, so kila kitu kiwe close, na hao waliokuwa huko kwenye restaurant na hao waliokuwa madukani wote wawe kanisani. Hiyo ni taratibu yangu. Kwa nini? Namheshimu Mungu na watu wangu. Ni muda wa ibada. Kule restaurant wanapika, wanampikia nani? Kwa nini wasipike kabla ibada haijaanza? Kwa nini wasiweke vitu vyao tayari kabla ibada haijaanza? Muda wa ibada, malami, milango yote inafungwa, duka linafungwa, kila kitu, ibada inaanza.
Ibada imeisha, muda kusifu na kunini na nini, kwamba ibada tena imeisha, ndio watu wahusika wakimbie waende wakafungue milango, wakawashe taa, wakawashe mafeni, wa dukani akafungue, mambo yanaendelea. Lakini katikati ya ibada restaurant yangu ya kanisani kwangu ifanye kazi, haiwezekani. Duka lifanye kazi, haiwezekani. Na ndio principle, yani hiyo inakuwa ni sheria. Mapema mwamini anaambiwa, umeingia kanisani, una chochote unahitaji, ni peni, penseli, ni nini, nunua mapema kabla duka la kanisa halijafungwa. Unahitaji lolote, labda umepungukiwa hujabeba, nunua, kwa sababu ibada ikishaanza, kengele ikishalia, hakuna tena tunafunga, wote ni ibadani. Kwa nini? Nataka watu focus, wanataka watu wamheshimu Mungu, nataka watu wajue tunasimamisha kila kitu sasa hivi, ni muda wa kumfanyia Mungu ibada. Sasa mwenye moyo wa ibada na anayejua maana ibada atanielewa, lakini ukiwa huna moyo wa ibada huwezi nielewa, utaendelea na mambo yako. Kila kitu kiwe setting mapema. Muda wa ibada kufika ni watu wote ibada, muda wa kutoka ishaonekana, uji tayari, chai tayari, kila kitu tayari kimeshapikwa, ni kufunuliwa masufuria kwa sababu mshafunika na foili. Nini sasa hapa? Lakini unashangaa ibada inaendelea huko, wengine wanakaanga. Ibada inaendelea huko, wengine wanabosola. Ibada wengine wanaendelea huko, wengine wanajisosomola. Ibada wengine wanajitundika, wako busy kujinywea. Yaani ibada inaendelea kule, mchungaji anasema amina, watu wako hivi. Amen, amen. Yaani hana aibu kabisa, hana haya. Na ibada inaendelea, anaenda kumtoa mtoto wake kwenye darasa la watoto, anaenda kumwambia njoo unywe juice kidogo. Hivi yule mtoto ni nini ambacho unamlelea nacho kwenye habari ya ibada? Ibada ni kukaa na kumsifu Mungu na kumwabudu katika roho na kweli. Yaani vitu vyote vinakuwa vinanyamaza. Yaani ikiwezekana una hayo mamlaka, hata huyo kunguru anayepita hapo unamwambia kama huna sehemu ya kwenda, ni wewe utue saa hizi, kaa tulia, sikiliza neno la Bwana. Sasa kama uwe kunguru huwezi, inakuwaje kuna heka heka? Yaani huyu kapitia kule, yule kapitia kule, yule kaenda. Mimi kanisani kwangu huoni hayo mambo, huwezi ona, kwa sababu lazima wafundishwe kumheshimu Mungu. Lazima ufundishwe kutiisha mwili wako. Kila kitu ndio maana ya kuwa na management mbalimbali, kila kitu kiwe na mpangilio. Ndio maana ya kuwa matangazo yatangazwe kwamba 1 2 3, vitabu, chochote unachotaka kununua. Ibada ikianza hamna kinachoendelea mpaka ibada ishe. Ununue kabla ya ibada au baada ya ibada, ndio huduma utapata. Una mtoto mdogo unataka uji, kabla ibada saa 12 pale vitu vinachemka, kachukua sasa uji tia kwenye chupa, kachukue chai ya mtoto wako tia kwenye chupa, chukua mandazi tia kwenye chupa, ili kiroho chako kisiharibike. Kwa nini? Yamkini muda ule ambako wewe unatoka unaenda kule, tayari kuna neno limekupita ambalo lingekuwa tiba kwako na familia yako, kwako na kwa mtoto wako. Ni neno la Mungu linapoachiliwa, kuna mtu linamtarget. Sasa linavyotoka na wewe pia tayari shetani amekwambia njaa, njaa, njaa. Sasa hivi mtoto anakulilia ni nini? Una mamlaka, omba, mwambie Mungu. Na jinsi mtoto siku ya wiki ya kwanza utaona atasumbua, unaambia mpaka ibada ishe. Siku wiki ya pili mpaka ibada ishe. No minyanya, nyo kunywa kunywa, no kumung'unya pipi, kula bigiji, kunywa juisi, ibada inaendelea. Yaani mtu unamuona sasa yuko busy, ibada inaendelea hapo, yuko busy anakunywa juisi. Amen, amen. Huwa nakataga jicho wakati umepita katika kufundishwa huko kwa mababa zetu tuliopita. Nakata jicho afu namwangalia mtu mwingine ni mtu mzima, najiuliza amekuja ibadani au amekuja sinema au amekuja kwenye vichekesho au amekuja wapi? Yaani hayupo kabisa. Maombi yakianza ndio kwanza kuseleleka. Nini? Kwa sababu hayupo kabisa. Yaani kiroho chake ni empty. Katikati ya ibada kuna misuto inaendelea. Yaani katikati ya ibada imeanza ni vikao.
Katikati ya ibada ni maelekezo. Sasa unampa maelekezo nani wakati sasa hivi ni tayari Roho Mtakatifu ameshakuwa in charge? Yaani kuna Mungu mwenyewe mwenye ibada yake na watu wake ameshashuka. Wewe sasa hivi ni nini unataka? Unataka uzungumze nini? Kwa sababu katika kufocus ili uweze kushinda katika kufocus katika njia zako ni kumsifu Mungu na kumshukuru. Na hivyo vitu vyote viko awali, viko mwanzo, ambako wewe ndio unazunguka zunguka, hujielewi elewi, upo upo tu. Yaani mpaka najiuliza, nakaaga najiuliza, kwani huyu Mungu ninayemjua mimi na wengine wakoje? Yaani kwani hii Jumapili ninavyoichukulia mimi au hii juma ngapi na wengine wanakoje? Yaani I question myself mpaka nasema Mungu nisamehe, lakini nina overlook. Sasa iko kilo chako kinapungua kidogo kidogo, jinsi unavyokuwa unaidharau ibada, unadharau kumsifu, unadharau kumshukuru maombi ya awali, unavyozidi kudharau sadaka, unavyozidi kudharau mahubiri, unavyozidi kudharau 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 kudharau, sasa ile grade inashuka. Ukija kukurupuka, kushtuka huko empty, ushavamiwa. Anasema hivi, pepo mmoja ikimtoka mtu anaenda anazunguka zunguka huko, anatalii talii Goba, Madale, Tegetaei, kote anatalii talii. Akimaliza anaenda kuambia wenzie, kuna mmoja hivi, kuna mtu mmoja hivi amembipu Mungu, yani amembipu wokovu. Sasa kuna nimekutana na mtumishi katoa, lakini mi najua hakai yule siku tatu nne. Sasa ndugu zangu, mjiandae, jiandaeni, maana nitakuja, yani tunamuweza, yani sirudi peke yangu, nataka nije na jeshi. Sana wewe ulivyokuwa kiroho mchanga na unavyokaa na ibada za mazoea na kujiona kama vile wewe uko nini, yakirudi yanarudi saba, ndio kabisa kiroho chako ndio kinanyamaza kabisa. Ndio maana kuongopa unaona sawa kabisa nini, huna hofu tena, yaani unatenda ukiona kwamba kiroho chako kimekufa na wala Roho Mtakatifu, yaani unatenda dhambi, moyo wako haujutii tena, unapata mipango kabisa ya kuficha na kushawishi wengine na kuona hiki kitu ni cha kawaida. Uko nomo kabisa, una stress, yaani kwamba stress zibaki za kwetu sisi, wewe huna. Kiroho chako kidogo kidogo kinamegeka, kinatoka kinatoka, unabaki kuwa kopo. Ukibaki sasa kuwa kopo, concentration ya ibada inaondoka, concentration ya ile ya hofu ya Mungu, ya uwepo wa Roho Mtakatifu ndani haipo, kiu ya maombi inaondoka mdogo mdogo. Kusoma neno unasoma unapojisikia, au mpaka upigwe na tukio fulani au uchungu fulani, upatwe na jambo fulani, ndio wewe Biblia unaijua siku hiyo. Unaanza kuishi kimazoea. Nini kimetokea? Kiroho chako ukuwa makini. Vile vitu vidogodogo vilivyokuwa umeviruhusu viingie kwenye maisha yako na moyo wako na nafsi yako, ndio hivyo vimekwenda kukuharibia. Haleluya, haleluya. Hicho Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 8, ikiwa ni saa 9:03. Warumi 8, haleluya. Warumi 8 mstari wa 5 mpaka wa 8. Warumi 8, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatayo roho huyafikiri mambo ya roho. Kama ulifikiri yale nilikuwa naanza kukupa introduction ukahisi anatoka kwenye akili yangu, ndio hichi nilichokuwa na kuelekeza na kukumbusha na kufundisha kama mchungaji wako, kama kuhani wako wa zamu majira haya. Ina maana unapofuata ya mwili unayafikiri mambo ya mwili. Nishakufundisha. Ukifikiria rohoni utafikiria jambo la rohoni. Haleluya. Mstari wa 6. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ndio ile nimekwambia kidogo kidogo inakufa. Kidogo kidogo Inakufa kidogo kidogo, inakufa, unajikuta umekufa kabisa. Mauti ya kiroho imesha kuingia, umebaki wewe mwenyewe na akili zako. Nini kimetokea? Ni kwa sababu tu kujitoa ufahamu na kujizima data na kutokuwa na focus, yaani kuwa kumakinika au kuzingatia kwamba huu ni muda gani, nifanye nini, na mimi sasa hivi natakiwa niweje, sasa hivi ni wakati gani. Hujui the right time, the right place, you don't know kwamba muda sahihi, wakati, sehemu sahihi, huwezi kujua. Mstari wa 7, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu. Sasa wewe unayoyaendekeza ya mwilini, nimeshakupaga mfano huko ya kanisani, chai, nini nini, nimekupa mfano. So ninakupa neno kuliwekea muhuri wa Kristo, damu ya Yesu. Kwa kuwa nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, hilo tumbo lishilowahi kuwa na shukrani, nimeshaongea. Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Ndio maana wewe muda nimeshakwambia kuto unaenda toilet na bado unakuwa na wewe tena ni victim kwa mtoto, naye unamfundisha tabia hiyo, unatakiwa ukemee. Baki mama, unaambia huu sio muda. Na ukiwa unafika kanisani pale, peleka toilet, unaambia kwa mwenye toilet aende, hatotoka mpaka amen. Enendeni kwa amani ya Bwana. Without amani ya Bwana, no kususu, no kupupuli. Nini unafanya? Nimekwambia nadili leo na nini na akili na mawazo, kwamba yale mawazo ya mtoto yasije kabisa kwamba naweza kupupu, yaseme hawezi. Mawazo ya mtoto naweza kususu, ajue kabisa kususu siendi. Kwa nini? Ndio ulivyomjenga na ndio alivyotuni akili yake, na ndio mawazo hayawezi kuja, kwa sababu sasa mawazo hamna mawazo sasa hivi ni kusikiliza Yesu Kristo peke yake, ni neno la Mungu peke yake, na atakuwa salama. Maana mwili, adui wa kwanza ni mwili wako katika kiroho chako. Haleluya. Kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kutii. Kwani wewe si umeambiwa zile amri 10? Kinachokifanya kikubwa uanguke katika amri 10 si tamaa ya mwili, tamaa ya vitu vya nje. Wanione nani, wanijue nani, nionekane ni mtu fulani, kitu fulani lazima niwe nacho, jambo fulani lazima nifanye, mimi lazima nitajwe, lazima ni hiyo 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 hiyo, lazima wanijue mimi ni kiongozi, lazima nizuie mpaka niheshimike. Vita vingine unavinunua ni vya Mungu mwenyewe, unazuia ni vya Mungu, huwezi baki salama, kwa sababu siku zote mwili hauwezi kutii. Mstari wa 8 na wa mwisho, wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Yaani hapa inabidi ni bold. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na bahari. Kama unapendeza, hiyo ni miungu yako. Ili kwa neno la Bwana, ili Warumi 5, Warumi 8:5 mpaka 8. Mstari wa 8 unasemaje? Ninasoma kwa nina bold. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu, kwa sababu umeendekeza kufuata mwili wako unavyotaka. Ndio hicho kinakuandalia umakini wako wa kiroho. Huwezi kusikiliza roho ya ndani ilivyo, utasikiliza wewe mwili wako unataka nini. Na ukishasikiliza mwili, you are dead. You are loser. You are loser. You can never be a winner. You can't never be a winner. You are a loser. Kwa nini? Utaangalia vitu vya mwilini tu. Uwe, ndio maana nikakupole mfano. Nimeshakutanguliza kukueleza huko. Moyo wa ibada utatoka wapi? Moyo wa ibada unataka unyenyekevu na kupondeka.
Moyo wa ibada unataka kukaribia kiti chake cha rehema na neema. Moyo wa ibada unatakiwa usifu kutoka ndani. Moyo wa ibada unataka kuabudu katika roho na kweli. Moyo wa ibada inabidi utulivu wa ndani. Moyo wa ibada unataka uende nyuani mwa Bwana, kilindini mwake. Tenzi za Rohoni namba 141. Tenzi za Rohoni namba 141. Tenzi za Rohoni namba 141. Pana jito lina maji mazuri yaenda ulimwenguni, la meta meta nalo linang'aa, walijua jito hilo. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Wanywao maji haya wafurahi, waimba kwa shangwe kubwa. Makosa na shida yanaondoshwa, wote waoshwa na Bwana. Ninakuita nawe njoo kwa Bwana Yesu, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Jito hilo latoa maji mengi matamu yapendezayo, yaponya wagonjwa, yatia nguvu, uchafu watakasika. Waimba kwaya zamani utatujua tu. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Beti la nne. Maji ya jito hilo ni uzima, unatoka kwa Yesu peke yake. Damu yake yenye kiasi kikuu imemwagwa tusafike. Oh, haleluya! Ripikata. Maji ya jito hilo ni uzima, unatoka kwa Yesu, Yesu Kristo. Damu yake yenye kiasi kikuu imemwagwa tusafike. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, nawe uyateke unywe. Ninakuita nawe njoo, utafute jito hilo, maji yake yapoza moyo, Haleluya! Pana kijito na maji mengi mazuri. Tenzi za Rohoni namba 141. Barikiwa sana uliimba pamoja nami huko uliko. Uaminifu wako wa rohoni, Bwana ndio atazidi kuwa mwaminifu ndani yako. Bwana atazidi kujitukuza kupitia wewe unayeheshimu ibada. Haleluya, haleluya, haleluya. Warumi 12 mstari wa pili. Hiyo hiyo Warumi 12 mstari wa pili. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Focus. Zingatia. Focus. Zingatia. Wewe usiangalie dunia hii, tizamia ufalme. So chochote unenacho, ufanyacho, uwazacho, kwa utukufu wa Mungu, kwa ufalme wa Mungu. Akili yako ifikiriavyo kwa utukufu wa Mungu, mawazo yako kwa utukufu wa Mungu. Ugeuzwe nia yako ile mbaya ndani yako ije kuwa nzuri, mawazo mabaya yawe kuwa mazuri, akili mbaya iwe kuwa akili nzuri, maneno mabaya yageuke kuwa mazuri. Nimekuimbia ule moyo ujue jinsi ya damu ya Yesu inavyotakasa. Haleluya, haleluya. Ambao mko kwenye vipindi vyangu mnaonaga kuna muda mwingine uwaga nafundishaga kitenzi, naimba na kuifundisha tenzi kwamba una tenzi unaifanya kuwa maombi. Tenzi ukiimba tu, ukiimba kwa roho kutoka, ukiimba rohoni inakuhudumia vizuri tu sana tena sana, lakini lazima moyo uliojiandaa, uliokuwa na utayari wa kupokea, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema. Kumbe ukiwa na nia mbaya huwezi kuyajua mapenzi ya Mungu. Utakuwa unayajua mapenzi hayo unayoyajuaga wewe ama mimi nikiwa na nia mbaya. Haleluya, mwana wa Mungu. Haleluya. So lakini kumbe ukiwa na nia njema, ukageuza nia yako sasa hivi, ukatoka katika hizo madhabahu, marine spirits, madhabahu zozote unazozitumikisha, unazoziabudu, kutoka kwenye hizo sadaka, kutoka kwa chochote, kwenye nia mbaya ya kuharibu watu, kuchukia chochote, mawazo yako na akili yako, kutunza kiroho chako ni huo moyo wako tu na nia yako. Kisha geuza ukamwangalia Kristo Yesu wa Nazareti aliye hai. Mtapata kwa uhakika mapenzi ya Mungu katika kila kitu, yani full package from him, not from me. Mimi ni mtumwa tu wa Kristo Yesu, niko hapa mahali hapa saa hii saa 9 za usiku, niko hapa kwa ajili yake. Yeye ameniagiza, ni mtumwa tu, so muda wowote natumika. Hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kumpendeza kwa ukamilifu. Bwana atakukamilisha yeye mwenyewe, yeye mwenyewe ukitenda matendo yatakayompendeza, ukifikiri fikira zinazompendeza, akili yako ikawaza na kutenda yanayompendeza, ukasema yanayompendeza, hakika mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye maisha yako. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye huduma yako. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwa watoto wako. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye kazi, biashara yako. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye karama na vipawa vyako. Mapenzi ya Mungu yatatimizwa kwenye kila, katika nafsi yako na roho yako na mwili wako, yatatimizwa. Kwa nini? Vyote umevifanya ni vya kwake, na yeye atakufanya kuwa wake. Haleluya. Waefeso, Wakolosai 3 mstari wa pili. Wakolosai 3 mstari wa pili. Wakolosai 3 mstari wa pili. Neno la Bwana linasema, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi.
Hili ndilo neno la Bwana. Yafikirini yaliyo wapi? Sio yaliyo nini? Katika nchi. Sasa usije ukasema huyu mtumwa wa Kristo Yesu anakuja kutuambia sisi tusitafakari ya hapa, ya kuyafikiri ya hapa. Ndio maana nimesema leo nafundisha ya akili yako na mawazo yako katika nini? Umakini wako wa kiroho. Jinsi unavyofanya vitu vinakuwa sawa katika nini? Katika Mungu. Katika nini? Katika ufalme wa Mungu. Katika nini? Katika Kristo Yesu peke yake. Peke yake. Peke yake. Peke yake. Hivyo yafikirini yaliyo juu. Haya mambo ni kwa wale ambao wameamua kufocus mwaka huu. Nikiongea hivyo ananielewa. Na yafikirini na mtafikiri yaliyo katika ufalme wa Mungu juu. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu akusaidie. Ninatamani uione thamani yako ili uweze kufocus kwa Bwana. Uone jinsi ulivyokuwa ni wa pekee ili uweze kufocus kwa Bwana. Natamani sana ili kiroho chako kisife, kisipunguke, kisidhoofike, kiweze kuimarika na kuinuka na kuwa na afya njema kupitia Kristo Yesu. Haleluya. Haleluya, mwana wa Mungu. Hivyo ni jambo ya kufikiri. Namwambia Bwana saa hii tumsihi Bwana saa 9. Mwambia Bwana, fikira zangu, akili yangu, mawazo yangu yamenifarakanisha na kiroho changu. Haleluya. Haleluya. Mungu wetu na Baba yetu, ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Ninakuja mbele zako usiku wa leo katika zamu yangu Bwana. Ninakushukuru kwa ulinzi wako, ninakushukuru kwa kutuchagua. Ninakushukuru Bwana kwa kutuchagua kuiona siku ya leo. Ninakushukuru kwa ulivyotulinda na kutuwatamia mpaka majira haya tukiwa wazima na wenye afya njema. Ninakushukuru Bwana kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia za watu wako Bwana. Nakushukuru Bwana kwa jinsi unavyosema nasi, unavyorekebisha, unavyotaka tukuangalie tu, tuzingatie ya kwako tu, tuwe makini katika kiroho chetu, katika fikira na mawazo yetu Bwana, katika akili zetu ambazo adui amezivamia, kujua ama kutokujua. Bwana uweze kuturudisha katika mstari. Bwana ninakushukuru majira haya na saa hii Bwana. Bwana tunatubu kwa dhambi zote. Bwana tunatubu kwa kila tendo tulilolitenda kwa kujua au kutokujua. Tunatubu katika kila neno tulilolinena kwa kujua au kutokujua. Tunatubu Bwana katika wazo ambalo Bwana tumeliwaza la ubatili maishani mwetu, katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu inayo mema. Kila fahamu ya mtumishi wako, ya mwana wako huyu, mwana wako Bwana, iliyopigwa, kila akili iliyowekwa mateka, kila mawazo mabaya yaliyopandikizwa ndani yake Bwana, kwa rehema yako tu, kwa rehema yako, kwa huruma yako Bwana, ninakusihi saa hii umekaa kwenye kiti chako cha rehema na neema. Rehemu e Bwana mawazo ya wana wako. Rehemu e Bwana fahamu na akili za wana wako Bwana. Rehemu e Bwana matendo ya wana wako usiku wa leo, usiku wa leo. Bwana urehemu, uturehemu sawa sawa na fadhili zako. Turehemu Bwana sawa sawa na neema yako uliotupa Yesu Kristo. Bwana bila wewe hatuwezi. Turehemu, yamkini Bwana tumetenda tulikuwa hatujui. Bwana rehema yako sasa tumejua. Tupe kuongoka. Tupe Bwana kuishi katika njia yako. Tupe Bwana kufikiri katika wewe. Tupe Bwana kufikiri kama neno lako inalosema Wakolosai 3:2, tufikiri yaliyo juu wala si katika nchi hii Bwana. Tufikiri yale yaliyokuwa juu ya zaidi ya uwezo wetu. Tufikiri Bwana yule ufalme wako mfalme. Tufikiri Bwana ile tengenezo lako na amri zako juu ya maisha yetu. Bwana tuwezeshe. Bwana tuwezeshe. Pale mahali tulikokengeuka Bwana, Hatukutizama wala hatukusikia sauti yako kwa umakini, wala hatukuweza kuona njia zako, e Bwana, tukatoka. Bwana Mungu wangu, ninakusihi juu ya wana wako, tenda jambo jipya mioyoni mwao, tenda jambo jipya katika akili zao, tenda jambo jipya katika fikira na mawazo yao, tenda jambo jipya katika mioyo yao, tenda jambo jipya katika nafsi zao, tenda jambo jipya katika miili yao. E Bwana, ninakusihi usiku wa leo kama kuhani wa zamu, tengeneza wana wako, tengeneza. Toa roho za mazoea ndani yako, toa roho Bwana, ile upofu uliowekwa Bwana usiwepo tena. Toa ile roho inayowakandamiza Bwana, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. E Bwana, naamini umekuwa na umeishi na umetenda. Naamini umethibitika na umedhihirika. Ninaamini Bwana, kwa imani kuu umebadilisha wana wako na kukugeukia wewe peke yako na kuutazamia ufalme wako peke yako na kulibebea jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye peke yako na kulitumainia damu yako peke yako ile mbichi, wala si damu za mafahali wala za wanyama tena, bali wataitumia damu ya Yesu peke yako, ili Bwana wawe salama na kutenda haki yako, ili Bwana wapate kibali machoni pako, ili Bwana watende kile kinachokupendeza, ili Bwana hakika kila wanachokihitaji waweze kupata, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Barikiwa sana, tutakutana kesho majira kama haya. Siku yako imebarikiwa, Jumatano yako, Alhamisi yako imefunguliwa, Alhamisi yako ni ya kupokea. Kiu ya kuabudu itainuka, kiu ya maombi itainuka. Ninafungua mafuriko ya kiu ya maombi ndani yako. Ninafungua mafuriko ya wateja kwenye biashara yako. Ninafungua mafuriko ya watu kukujilia sahihi kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, hakutokuwa na zuio katika Alhamisi yako, hakutokuwa na giza katika Alhamisi yako, hakutokuwa na kizingiti katika Alhamisi yako, hakutokuwa na kifungo, si cha neno wala tendo. Kwa jina la Yesu na kwa mamlaka aliyonipa, ninakuwa kinyume na kila neno katika Alhamisi yako na kila tendo. Njia yako iwe nyeupe. Nenda ukabarikiwe katika Alhamisi yako, nenda ukafanikiwe, nenda ukashinde, nenda ukaonekane, nenda ukamiliki, nenda ukatawale, maana ndani yako Bwana ameshatawala, nawe Bwana wewe ni mwana wa mfalme, maana mfalme atakuongoza katika njia yake, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Usiogope, umepona. Usiogope, umeshinda. Usiogope, umepata. Usiogope, ni vya kwako vya kumiliki, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nenda ukawe nuru, nenda ukaonekane, nyota yako ikajulikane, watu wakaifuate kokote ulipo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Amen. Amen.